Kweli Mwenyezi Mungu bado anasifika na tutazidi kumsifu muumba wetu. Leo ni tarehe 6 za mwezi wa Shaaban. Waislamu, kina mama watukufu, bado tunaijongelea Ramadhani, bado tunaijongelea Ramadhani na hatujui ya kwamba tutaweza kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi hakuna hata mmoja. Waislamu, hakuna hata mmoja atasema ya kwamba mimi nitafika Ramadhani, bali sote tunamwomba Allah na tukisema Allahumma baligh Ramadhan, e Mwenyezi Mungu, tunakulilia na tukiinua mikono mbinguni tunakuomba uwezo kutukirimu tuweze kufika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu, tutafika kweli Ramadhani? Waislamu, kina mama, tutafika Ramadhani insha Allah, insha Allah kabisa. Kuna wengi hapa katikati wameondoka dunia maskini. Tunapata habari ya vifo katika masimu yetu, fulani amekwenda, mama fulani amekwenda, na huyu ni wa Cibitoke, na huyu ni wa Buterere. Tutakwenda. Laqad ji'tumuna furada, Mungu anasema nilikuumbeni mmoja mmoja na mtakuja kwangu mmoja mmoja. Tumpende umpendai, wallahi utakwenda kwa Mungu. Umiliki vya kumiliki, utakwenda kwa Mungu. Lakini kwenda kwa Mungu si ndio kazi? Bila maandalizi. Maandalizi ni nini? Inna Allaha, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, na hakika wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na wakakubali kuwa Allah ni mmoja, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo ndani ya dini ya Allah. Hivyo nadhani msimamo ni kuvaa mavazi mazuri tu na kujiperfume, japo mnakatazwa kujiperfume kina mama, lakini mnajiperfume. Wallahi thumma billahi, mwana mama ambaye atatoka amejiperfume, malaika wanamlani, japo asali vipindi vitano, japo atoe sadaka, japo afanye nini, malaika wanamlani mwanamama ambaye anajiperfume, na huenda sala zake zisikubaliwe. Wallahi, hivi jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza na mtume wake, mbona nadhani ni lepesi tu, lakini wengi kina mama wanakuja kwenye vikao vya kheri wamejiperfume. Kwa nini? Utakwenda kwa Mungu utamfente Mwenyezi Mungu. Watu leo tunamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala, yukhadi'una Allah walladhina amanu, wanawadanganya, wanamdanganya Allah ya kwamba ni waaminifu. Hivi kweli sisi tutashtuka sababu ya mavazi yako? Hapana, hatushtuki sababu ya mavazi, bali tunashtuka sababu ya matendo tunayoyatenda. Wakina mama tumenuka sisi, wallahi, kila mmoja anajijua nafsi yake, na ndio maana Allah akasema bali linsanu ala nafsihi basir, kila mmoja anaijua nafsi yake. Kati yenu kuna watu hapa hawasemeshanagi na wenzao, ila lakini tumekuja mkikao. Kati yenu hapa kuna mama na mtoto hawasemi, na ni mama na mtoto hao wanapitana wima, na hawa ndio wanasema Ramadhani ifike. Hivyo unaweza ukafunga Ramadhani yako na Ramadhani na somo zikapanda kwa Mungu? Hapana, hapana wallah. Na yule ambaye na mwenzake wanapitana wima na wasali, watoe sadaka, wafanye nini, vyote ni bure, ni zero sir zero. Sasa sijui Waislamu, innal ladhina qalu rabbuna Allah, na hakika wale ambao wamesema kwamba Allah ndiye Mola wao, wakamkubali Allah na wakamheshimu Allah na wakasali mara 5 kwa siku na wakafunga saumu za Shaabani, wakafunga na Beidha, wakafunga Jumatatu na Alhamisi. Thumma istaqamu, hapa ndipo pako matatizo hapa. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo na dini yao, kisha wakawa na sheria ya Allah wakaifata. Subhanallah, nilisikia sasa hivi kuna ndugu yangu mmoja ananipigia simu ananiambia barabara 16 namba 11 wamegawa urithi. Nasikia pale kuna wenye wamekubali kugawa kisheria, yani nikisema kisheria ni Qur'an, wanakubali mirathi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna wengine wa dada zao wakasema sisi tutaenda kidunia, na hawa ndio wako na sali hawa, na wao ndio wanasali mara 5 kwa siku, na wao ndio wanajiandaa na Ramadhani. Na wewe mwanamama uko unapinga sheria ya Mungu. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, Mwenyezi Mungu ameshakuhusieni kina mama, sikilizeni. Mwenyezi Mungu ameshaweka sign.
Mwanaume atachukua mafungo mawili mahama kanat, japo utakasirika, japo utalaumu, kubali sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamume utachukua mafungo mawili mwanaume, mwanamke atachukua fungo limoja. Na anaendelea Allah anasema fa in kanat, na akiwa ni mwanamke mmoja, baba na mama wamefariki, wakamwacha binti yao, binti mmoja, ni vipi urithi wake? Mwenyezi Mungu anasema mwanamke atachukua nusu ya mali, zingine mali zitaenda sehemu fulani fulani. Je, tunafuatishaga sheria ya Mungu? Na kuulizeni kina mama, tunafuatishaga sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hapana, hilo jambo hatufuatishagi. Na wakiwa wanawake ni zaidi ya watatu wanne, ndo Allah anasema ndani ya Suratu Nisa, wakiwa wanawake fa in kanat fawqa thnataini falahunna thulutha ma tarak, wakiwa ni wanawake juu ya watatu ya wanne watano, watagawana sulusi mbili za mali. Mali milioni 20 watazidivize par combien, zenye zitabakia zile zote watoto wanawake watagawana hizo hizo, kama ni laki saba saba, kama ni laki nane nane. Hii ndio sheria ya Allah. Lakini je, nakuulizeni, ndio sisi tunafuatishaga sisi? Hapana, semeni hapana. Lakini japo tunakataa, tukumbuke ya kwamba kila mtu yuko na kitabu chake. Wewe Muislamu unapokataa sheria ya Mwenyezi Mungu, vinaandikwa katika kitabu chako. Sema fa amma man utiya kitabahu biyamini, na ama wale ambao watapokea vitabu kwa mkono wa kulia watasema masha Allah, tumetumika duniani, sisi ndio tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, na wale ambao wamefatisha sheria ya Mwenyezi Mungu, basi hao ndio wamemkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao wamepinga, sababu kati yetu kuna vipinga na mpaka ushaga pangwa jina la kipinga. Ni nani? Ule mama ndio wake, yani yeye ni kipinga pinga tu, na mbele ya Mwenyezi Mungu utakuwa ni kipinga pinga. Subhanallah. Mama yangu usiwe na sifa ya hivi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo katika dini ya Allah. Kuwa na msimamo ndiyo sheria ya Mungu. Kuwa na msimamo ndani ya dini ya Allah ndiyo sheria ya Allah, na Allah anapenda hivyo. Wakina mama wengi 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 wengi, misimamo ya dini tumeiachia barabarani. Tunatoka barabarani tunajionyesha kuwa sisi ni wacha Mungu, wakina mama, mavazi mazuri. Binti yako bado tu anavaa kola, unasikia raha mama, eh? Binti yako anavaa kola, unasikia raha, lakini wewe jilbabe na niqabu mpaka macho. Naambieni mafunzo kama tunayo, naambieni mafunzo kama tunayo. Thumma istaqamu, kisha tukanyooka na tukawa na msimamo. Mme wako anakuamrisha kitu lazima ukitii. Huo ndio msimamo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakina mama wengi bana hawafuati misimamo ya waume wao. Wakina mama wengi wanapinga sheria ya waume. Anakuambia na mimi ni mwanaume wa ndani. Mnapinzana wewe na mume wako, mnapinzana. Thumma istaqamu. Mwanamama mzuri ni yule ambaye amefata sheria ya mume wake. Ukumbuke pepo yako we mama muolewaji, dada muolewaji, pepo yako inapatikana kwa mume wako, sio tena kwa wazazi wako wawili. Hapana, kwa wazazi wawili bado ungaliki nyumbani. Wakati ushatoka nyumbani umekwenda kwa mume wako, jaribu umtii mume wako. Mama na mume wako nani bora? Mama na mume nani bora? Utanambia mama kwa haraka haraka ni mama tu, juu utaniletea, unaona mwalimu, nimekaa ndani ya tumbo lake miezi 9, mama alikulaga udongo juu yangu, ndiyo nakubali. Lakini mume wako ni bora kuliko mama. Mume ni bora kuliko mama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, na hakika wale ambao wamesema kuwa Allah ni Mola wao, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, tatanazzalu alaihimul malaika. Sikilizeni hawa watu ambao walikuwa na msimamo wa dini yao, wakajisitiri wakina mama, wakaambiliwa watoe sadaka, wakawa ni wepesi wa kuisikia amri ya Allah ya kutoa sadaka. Tatanazzalu alaihimul malaika, basi hawa ndio hushukiwa na malaika. Ni wakati gani ya Allah wakina mama hushukiwa na malaika? Ni wakati gani? Ni wakati wa sakarati mauti. Huyu ni wakati mzito sana.
Wallahi, wallahi, na kuwapieni kiapo cha Mungu, mama zangu, sote tutaingia katika sakaratul maut, ni ulevi wa umauti. Sote tumeshauguza, tumeuguza hadi wanatufia mikono, tunawaona gisi ndugu yako, unamwona gisi mama yako anakatika, unamuona mama amka, tayari amekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakufikia. Na kuna wale ambao wanapiga kelele katika sakaratul mauti. Na mtu mmoja tumeenda Rua Khalidi kutembea kumuona, tungaliki koportai, tunasikia mtu anapiga kelele, kumbe ni ndugu yetu. Kelele kelele, dakika 30 kelele hadi umauti unamchukua. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, na hakika wale ambao wamesema kuwa Allah ni Mola wao kisha wakawa na msimamo ndani ya dini ya Allah tabaraka wa taala, basi hushukiwa na malaika wakati wa sakarati al-maut. Malaika wanawaambia nini hawa watu walikuwa na msimamo? Hivi unadhani wewe kama ukiwa na msimamo utalindwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Utalindwa, wallahi utalindwa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kudiriki sala ya alfajiri kwa jamaa, ndio kina mama wengi wamefeli sana. Yule ambaye atayesali sala ya alfajiri kwa jamaa, basi huyo yuko na ulinzi wa Allah, basi huyo yuko na protection, ima protection ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi sala zetu tunasali saa 12 jua lishachomoza. Wakina mama wengi wanasali saa 12. Ndio unataka wewe ndio uwe mcha Mungu wewe. Usijivunie mavazi yako. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema laisa al-imanu bitahalli wala bitakhalli. Usizani imani kuwa ni kujipamba mavazi mazuri, bitahalli ukajipamba, au bitakhalli, au ukajionyesha kuwa mimi ni mwema. Hapana. Laisa al-iman, usijipigi mkifua kuwa mimi nina imani sababu ya mavazi yako. Hizo ni nguo tu. Walakin al-imanu ma qara fi sudur, lakini imani ya mtu kila siku inapatikana wapi? Hapa kwenye roho. Kina mama, roho iwe roho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliisemesha mara tatu. Mwenyezi Mungu aliisemesha ndani ya Qur'ani. Allah ameilaumu nafsi. Kuna nafsi, ima nafsi zimegawanyika sehemu tatu, akina mama. La uqsimu bin nafsi, la uqsimu bi yawmil qiyama, wala uqsimu bin nafsi lawama. Hii nafsi ni lawama hii, Mwenyezi Mungu alisema ndani ya Qur'an. Wakina mama, kuna mtu kazi yake ni lawama na atajilaumu siku ya Kiyama. Kwa nini mimi sikuwa miongoni mwa watu wa kheri? Kwa nini mimi sikuwa natoa sadaka? Kwa nini mimi sikuwa nafuata vikao vya kheri? Nafsu lawama, siku ya Kiyama itakuja kujilaumu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ndio wengo yetu hapa. Mwenyezi Mungu tunakuomba utulinde ya Rabbul Alamin, tujalie nafsi zetu zije kupenda vikao vya kheri. Hii nafsi ya kwanza. Sikilizeni nafsi ya pili, Allah anaisema katika suratul Fajri, ya ayyatuha nafsul mutmainna, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardi. Ewe nafsi ambayo uliotulia. Unadhani nafsi gani? Wakina mama, hii nafsi unadhani nafsi za kujasumini na supa za taarabu na za bichendawa vyenu ambao mnafanyaga? Hizi sio zile nafsi za bichendawa hizi. Hizi nafsi ambazo zilimuogopa Allah tabaraka wa taala. Hizi nafsi ambazo zilikuwa na unyenyekevu, zilimtambua Mwenyezi Mungu ni nani, zikamwabudu mara tano kwa siku. Hapana sala zetu za ujanja ujanja. Unasali mpaka usukumwe, unasali mpaka siku unaumwa, unasali siku mpaka Mwenyezi Mungu amekushika maradhi, labda krize ya maisha, ndio unaona watu leo wanasali. Hii ni ile nafsi ambayo ilimtambua Allah, ilijua kama Allah ndiye aliiumba, ndio maana ikajitambua. Ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi ambayo uliotulia, ulipata mawaidha, ulimwogopa Allah, ulijua ulipotoka. Hal ataa ala linsani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. E nafsi, e mtume, hal ataa ala linsani hinun min ad-dahr, hivi mwanadamu miaka mingapi ilimpitia alikuwaga sio lolote wala sio chochote. We mwanadamu wewe, We mwanadamu ambaye leo unakuja kumpigia Allah mifano, anasema katika suratu Yasin Allah wadaraba lana, mwanadamu anatupigia sisi mifano, ndo Allah anasema wadaraba lana mathala, mwanadamu baada ya mimi kumtajirisha, baada ya mimi kumuumba, kumweka sawasawa, mwanadamu anajipiga mkifua, huyo Mwenyezi Mungu ni nani huyo? Huyo Mungu ni we mwanadamu. Subhanallah, ndo Allah anasema wadaraba lana mathala wa nasiya khalqa, lakini mwanadamu anasahau nilivyomuumba mimi Allah. Huyu mwanadamu nilimuweka ndani ya tumbo la mama yake. Mwanadamu ilifika miezi 4 nikamtuma malaika kwenda kambashirie ni wa peponi ni wa motoni, kambashirie riziki yake, kambashirie atakuwa tajiri, kambashirie atajenga majumba duniani. Huyo mwanadamu leo anakuja kutupigia sisi mifano. Ile nafsi ya ayatuha nafsu almutmainna, ewe nafsi ambayo ulitulia. Ndio Mungu anasema irji'i, toka pole pole, toka pole pole. Hii aya na ile aya nyingine Allah anasema tatanazzalu alaihimul malaika, Mwenyezi Mungu huwashushia wa malaika. Malaika anakuteremkia we mwanamama, anakwambia toka, yani malaika watawaambia binadamu maneno mawili, yani alla takhafu wala tahzanu, ewe nafsi uliotulia. Anamwambia aje jambo la kwanza, usihuzuniki, usihuzuniki, nimeacha vingapi duniani, nimeacha watoto, majumba, mume. Usihuzuniki wala takhafu, wala usiogopi kuumia kwa nafsi. Ndio ile aya nyingine Mungu anasema irji'i, toka polepole. Kuna nafsi zitabebelezwa kutoka ndani ya vifua vyetu Waislamu. E Allah, tunakuomba tujalie tu miongoni mwazo ya Rabbi. Ya Allah, anasema Allah wanaziati gharqa, na hapa kwa malaika ambao watakuja kuwangoa Waislamu. Kuna watu watawangoa, nafsi itapiga kelele, malaika anakuja na kuchomoa nafsi kwa nguvu. Ndo Allah anaipigia mfano wanaziati gharqa, na hapa kwa malaika ambao watawashukia binadamu kwa kuja kuwangoa nafsi kwa nguvu. Ndo pale mwanadamu anatolewa nafsi, unaona mwanadamu amekauka, unasikia jamani, mnyosheni huyo, mnyosheni. Tizameni matendo ya huyu ndugu yetu, alikuwa na matendo gani? Mmekalia tu mwenye kuingia labda ni mchawi, ndio maana maiti imejikunja. Sio uchawi wakina mama, sio uchawi. Tizameni na matendo ya ndugu yetu, alikuwa na matendo gani? Je, huyu ndugu yetu labda alikuwa na unafiki fulani, labda ndugu yetu labda alikuwa ni taruku swala, labda ndugu yetu labda alikuwa na mdomo mrefu. Sisi tumekelea tu, sijui labda kumeingia mtu mbaya ndio maana maiti imejikunja. Hakuna cha kujikunja kwa maiti Waislamu, ni shida ya malakul mauti. Malakul mauti ameingia kwako wewe, kuchomoa nafsi kwa nguvu. Na kuna wengine Allah anasema irji'i ila rabbiki, ewe nafsi toka polepole, toka polepole. Mwenyezi Mungu ameshakuridhia wewe nafsi, toka polepole. E Mungu ya Rabbi, tunakuomba tukirimu nafsi za hivi ya Rabbi. Waislamu, kila nikiwaza mimi Mwalimu Masudi nitatolewa nafsi aje, kila nikiwaza namwambia Allah, mimi sitoacha ibada Allah. E Mungu, mimi sitoacha harakati za kheri Allah. Allah unifishe katika hali yangu hii ya Rabbul Alamin. Je, wewe Muislamu unajiombeaga dua gani? Au kishakula tayari? Zile sala zetu za ujanja. Waislamu tunasali kwa ujanja na tunamuomba Allah kwa ujanja. Waislamu wengi bana hawajui kuomba dua. Hatujui kuomba dua. Umekalia tu baada ya sala salamu alaykum tena na kichwa kinapanda salamu alaykum rahmatullah. Vitu gani mama? Miaka nenda rudi haujui hata kutoa salamu. Umekalia salamu. Hiyo sio basi imeishia hapo hapo. Dua zetu sasa salamu alaykum. Tunashindwa kumbembeleza Allah. Unashindwa kusema astaghfirullah mara tatu. Unatulia astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unaomba dua, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma la mani'u lima a'tait wa la mu'ti lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddu minkal jadd. Allahumma rabbana anta salam minka salam. Unashindwa kuomba. Ndo dhikri hizi za kumuita Allah, za kumbembeleza Allah. Maskini kina mama, dua zetu je kweli zinakubalika?
Zinakubalika. Watu wengi leo tunaomba dua baada ya mitihani imetupata sisi. Umeumwa, labda kuna kilio nyumbani, au wamekutolea mahari, wewe binti, Mungu nijalie ndoa yangu ifike, Mungu, Mungu ndoa yangu ifike, Mungu ndoa. Na kadi mnatembeza barabarani, mnatuletea mambo ya bida za kadi. Subhanallah. Kina mama, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, na wale ambao walisema kuwa Allah ndiye Mola wao kisha wakawa na msimamo, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika huwashukia wakati wa sakarati almaut. Waislamu, mwanadamu kabla ya kufa huwa mwanadamu ataonyeshwa mambo yake yote aliyafanya, yote ya kheri utaonyeshwa na ya shari utaonyeshwa. Utaonyeshwa, malaika wanakupitia. Mwana mama tayari kunabakia masaa 3 uiage dunia. Ndio pale hata ukimtingisha ndugu yako hivyo unaona tu anatizama pale, yuko mbali, yuko naona vya kuoneshwa kule. Jamani, mpeni uji, mnampanua kinywa, tia uji, uji unateremka. Unadhani pale tayari washamwambia riziki yako imeshasimama. Jamaa, tumnyanyueni hospitalini, mnamkimbiza wapi huyo? Kuna ndugu yetu mmoja nyumbani nilimwambia acheni kumtoa hapa huyu, huyu mwacheni hapa na Mwalimu Masudi, nikamwambia mwacheni huyu, huyu tayari. Wallahi niliwaziwia watu nyumbani, nikamwambia huyu sawa na dalili ninazoziona na sawa na yale ambayo niliyoyasoma, huyu ni wa Mungu, tumuache. Acha tuende kwa mganga. Nikamwambia acheni kujisumbua. Wakanisikiliza, alhamdulillah. Tumekaa masaa 2 ya mbele, tunasikia qalu inna lillahi wa inna rajiun. Ndo tayari. Mwanadamu wewe bado ungaliki na kiburi mpaka sasa.